Hatimaye kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa African Football League, uzinduzi umefanyika na kila mtu tayari ameshafahamu nini ambacho kinakwenda kutokea. Lakini hii leo meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally amezungumza vitu vingine vingi vizuri tofauti tofauti, lakini sambamba na hilo amekuja na ubunifu wa aina yake, ubunifu ambao haujawahi kufanyika, ubunifu ambao haujawahi kuonekana. Ahmed, mambo vipi?
Bana, safi sana.
Kwanza tuambie pressure, hamu, morali ilikuwaje kabla ya siku hii ya leo?
Kikubwa ni hamu tu na morali, kwa sababu hili ni jambo ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu, ni jambo ambalo tuna hamu nalo kweli kweli. Hii mechi tunaitaka kweli kweli, hili tukio tunalihitaji haswa haswa. Ni tukio ambalo linaipeleka Simba to the next level. Ni tukio ambalo linabadilisha hadhi ya Simba Sports Club. Tukifanikiwa kupata matokeo mazuri, tunakwenda kuongeza thamani ndani ya klabu ya Simba, na ndio maana tumelivalia njuga kweli kweli. Na hii leo ukiangalia, mimi ni siku yangu ya kuzaliwa, siku tukufu kweli kweli, lakini nimepiga chini sherehe zote, nikasema kwanza wacha tuhangaike na kumnyoa Al Ahly. Sherehe rasmi nitaifanya baada ya kumngoa Al Ahly. Itakuwa ni mwambatano, sherehe ya kufurahia kumtoa Al Ahly pamoja na siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo ni siku ambayo Afrika nzima ilikuwa inasubiri, na wanasimba tunataka kwenda kuandikisha historia mpya barani Afrika.
Hilo limepita. Leo umekuja na ubunifu mwingine. Tumekuzoea mara kadha kwa kadha ukifanya ubunifu wa aina tofauti tofauti, lakini leo umekuja na ubunifu mwingine wa watu wawili. Tuambie nini ambacho umekilenga na nini ambacho unakihitaji mpaka umekuja na ubunifu wa namna hii.
Lengo letu ni kufikisha ujumbe. Tunataka kila Mtanzania mwenye akili timamu apate ujumbe wetu. Yaani hata watoto ambao hawajazaliwa. So wanasemaga mtoto akiwa hajazaliwa anasikia akiwa tumboni kwa mama yake. Huyo mtoto asikie kwamba Simba ana mechi tarehe 20 dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo tunajaribu kufanya vitu mbalimbali na tunajaribu kuonesha CAF kwa namna gani sisi tunaiweza promotions, kwamba hawakukosea kuileta African Football League uzinduzi wake kufanyika Tanzania, na hawakukosea kuichagua Simba kushiriki katika michuano hiyo. Na tulikuwa tuna mazungumzo hapa na pale na watu wa African Football League kwenye upande wa media, na miongoni mwa mazungumzo ni kwamba walikuwa wanahitaji intensive promotions. Tukawaambia hapo kwenye promotion ndio nyumbani kwetu Simba Sports Club. Tumewaahidi ya kwamba tutafanya promotion bab kubwa ambayo hata wao wenyewe hawakutegemea kama tungeifanya. Kwa hiyo kwenye activities mbalimbali ambazo tutazifanya, tutakuwa na hawa ndugu zetu wa Coca Star, wanaitwa Coca Star, ambao hawa sasa tutakuwa tunawatumia kwenye kampeni zetu mbalimbali, na wakiwa na ujumbe wao huu ambavyo kama unaonekana hapa. Hii ndio logo ya AFL, ni AFL African Football League, alafu kuna nembo ya mnyama, nembo ya mpinzani wetu Al Ahly, alafu kuna tarehe ya mchezo pamoja na uwanja ambao utachezwa. Alafu chini hapa kuna kaujumbe kanaonekana kidogo kanasema hii haikuhusu. Hii haikuhusu ni wale wote ambao hawahusiki na African Football League, ndio tunawaambia hii haikuhusu. Sasa hawa mabwana Coca Star tutakuwa tunatembea nao Dar es Salaam nzima katika maeneo mbalimbali, na watakuwa wanasimama katika vituo mbalimbali vya madaladala, vituo mbalimbali vyenye mikusanyiko ya watu, ili mradi watu waone tu. Kwa mtu akikaa kwanza atamshangaa, alafu akishamshangaa atasoma ujumbe, akisoma ujumbe atapata ujumbe, akipata ujumbe atafanya action ya kwenda kununua tiketi na kuja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunafanya promotion ya kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo niwaambie watu kuanzia hii leo, wakiona watu kama hawa barabarani, hawa ni watu wetu wa Simba, wapo kazini, wanaitangaza mechi yetu, wanaitwa Coca Star. Sasa hawa ni wawili tu, lakini kuanzia kesho, kesho tuna tukio jingine. Kuanzia kesho watakuwa wengi hawa, watakuwa wengi wakipita barabarani wakihamasisha watu, wakiuza mechi yetu, na mimi nitakuwa natembea nao katika maeneo mbalimbali ili watu wajue kwamba Super League, African Football League iko hapa.
Watu hawa kama ulivyosema watakuwa wengi, watakuwa wanaingia mitaani au watakuwa wanakaa sehemu ambayo rahisi watu wengi kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwaona.
Ile siku ambayo tutakuwa tunapita mtaani kwa ajili ya kispika na hamasa, hawa tutakuwa nao.
Siku ambayo hatuko mtaani, kuna shughuli nyingine pengine, hawa watakuwa kwenye zile point ambazo magari mengi yanakatiza. Kwa mfano Buguruni Chama pale watu wote wanapita, watakaa pale Buguruni Chama ili watu wapite waone ujumbe. Ubungo pale kwenye Kijazi pale, Kijazi interchange pale watakuwepo wanatoa ujumbe. Kariakoo, maeneo yote ya Kariakoo hawa watakuwepo kwa ajili ya kutoa ujumbe. Kwa hiyo kwenye zile junction zote ambazo zina mtu wengi, Mbagala rangi tatu pale, hawa watakuwepo kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Tunasema hivi, kila mtu atafahamu kuhusiana na African Football League.
Kuna deni ambalo unafikiri wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba wanakudai?
Kwenye promotions wanandai kwa sababu bado hatujafanya, hii ni mipango, lakini niwaahidi tu kwamba kispika kitazurura Dar es Salaam nzima.
Mtambo wa kazi ule.
Muda ungeruhusu tungeimaliza nchi nzima, lakini muda unabana, kwa hiyo tutagonga kispika, nchi nzima kuwatangazia watu Simba inafanya nini. Na lakini kwa muda uliopo huu Dar es Salaam nzima tutakuwa tunapita kuhamasisha tukiwa na wanetwa.
Kwa staili hiyo, na maana tiketi si ndani ya siku 3 zilizokuwa zishamalizika.
Na tunataka kuona zinaisha mapema zaidi. Kama kwenye Simba Day tuliweza kumaliza siku 3 kabla ya tukio, nadhani hii inaweza ikaisha mapema sana. Na ndio malengo ambayo tunataka, tumalize tiketi mapema, na tiketi zimeshaanza kuuzwa. Yaani muda huu ukienda Lampard Electronic pale Kariakoo Msimbazi, tiketi zipo. Ukienda Sinza Vunja Bei, tiketi zipo, na vituo vyetu vyote ambavyo tumevibainisha kwenye mitandao yetu ya kijamii, tiketi zinapatikana sasa hivi yani.
Asante sana.
Asante.